Basi unaweza kukaa katika uwepo wa Bwana na huku ukitarajia Bwana atende zaidi kwako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Ninakusalimu kwa jina zuri la Yesu Kristo. Ninafurahi tena kuwa pamoja na wewe siku ya leo. Kabla sijaanza kufundisha, nikupe tangazo hili. Wakati ninamuomba Mungu amenisemesha kwa habari ya siku ya kesho. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako kesho itakuwa Ijumaa ya matendo makuu ya Mungu. Bwana asifiwe. Mwambie tena mwenzako Ijumaa ya matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo nikualike na nikuombe kabisa. Hebu tafuta watu. Waambie kwamba Mungu ana jambo jipya siku ya kesho. Na tutakuwa na maombi ya nguvu na tutaomba. Na kila jiwe lisilopandwa na Mungu kwenye maisha ya watu litaondoka. Na tutamuona Mungu katika ukuu wake. Bwana asifiwe. Leta wagonjwa, leta wenye shida, leta wenye changamoto. Wahamasishe, waambie yuko Yesu anayeponya kwa nguvu ya jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi twende kwenye somo letu, na Mungu wetu bado ni mwema na mwaminifu kabisa. Nimekuwa nikifundisha somo linaloitwa kurejea kwenye Pentekoste halisi. Na kumbuka kwamba hii ni wiki ya Pentekoste na tunajifunza somo la habari za Roho Mtakatifu, ambayo ndio kitu pekee ambacho kinatofautisha dini nyingine zote na dini yetu hii. Sema amina. Kurejea kwenye Pentekoste halisi. Na leo nina mambo mengi kidogo na ninatamani niende kwa kasi kidogo kwa sababu mimi napenda sana kufundisha. Bwana asifiwe. Na jana sijaombea watu, leo na vile vile naweza nisikuombee. Nataka uelewe kwanza. Lakini kesho, mwambie mwenzako kesho tutaomba na vitaombeka. Bwana asifiwe. Sio kuomba tu, tutaomba na vitaombeka. Amina. Na hauhitaji kuhamasishwa. We mwenyewe utatoka hapo utasema hakika nimemuona Mungu. Bwana asifiwe. Lakini leo niruhusu tena nikufundishe, naendelea kukuvuta kwa ajili ya kuandaa maandalizi makubwa ya mafuriko ya kurejea kwenye Pentekoste halisi. Jana nilifundisha kwa habari ya utangulizi namna kumuelewa Roho Mtakatifu katika mapana yake. Na nilikupa maswali mawili, nikasema ukitaka kumuelewa Roho Mtakatifu kwenye mapana yake, swali la kwanza jiulize yeye Roho Mtakatifu ni nani? Na swali la pili nikasema jiulize Roho Mtakatifu ni nini? Bwana asifiwe. Na nilifundisha mambo mengi sana kuhusiana na jana, na nikakuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini licha ya yeye kuwa Mungu, tukasema ni nafsi hai ya Mungu au ni mtu wa pili anayekuja kuishi na wewe. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu ya muda na nina siku chache, yani mimi ninaona siku zilivyo chache kulingana na mada nilionayo, naomba kabisa kwa upekee niende kwenye somo la leo. Amina. Maana nina muda tayari umeshaenda na natamani nikufikishe mahali fulani. Bwana asifiwe. Leo naomba nikupeleke kwenye sehemu ya pili ya somo langu, inaitwa maandalizi muhimu ya kumpokea Roho Mtakatifu. Maandalizi muhimu ya kumpokea Roho Mtakatifu. Maandalizi muhimu ya kumpokea Roho Mtakatifu. Kumbuka tunarejea kwenye Pentekoste halisi. Na Pentekoste halisi ni tukio ambalo linaandaliwa, sio la kushtukizwa. Na ili tuone ule uzoefu uliotokea kwenye ile Pentekoste ya siku ile, ni muhimu sana tukarejea kwenye maandalizi muhimu ya tukio hilo. Bwana asifiwe. Na andika na mimi kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, halafu tutaangalia ule mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Weka koma, halafu andika mstari wa 14. Tasoma hiyo mistari miwili tu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4, halafu weka koma, tutaenda na mstari wa 14. Naomba ufuatilie vizuri. Biblia inasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza Wasitoke Yerusalemu. Hebu mwambie mwenzako usitoke THM. Bwana asifiwe. Aliwaagiza Yesu akawaambia wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba, mstari wa 4 na wa 5, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Sasa hayo ni maelekezo ya Yesu kwa wanafunzi wake. Kitu kilichonishangaza kwenye mstari huu, Yesu hakuambia on spot, hakuambia moja kwa moja ya kwamba sasa pokeeni Roho. Aliwaandaa kwanza kwa ajili ya ujio wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe, kabla ya umwagiko wa Roho, kabla ya kupokea nguvu za Roho, yako maandalizi muhimu ambayo ni lazima uyafanye. Na haya maandalizi alianza kuwaelekeza Yesu mwenyewe. Akawaambia, msiondoke THM mpaka mtakapopokea ahadi ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na akawaagiza, na wewe kwenye semina hii usikate kuja mpaka umefikia lengo. Sema amina. Na mimi kila siku nitakavyokuwa nafundisha hapa, ninakupandisha. Najua ninakitengeneza kitu gani. Na mwisho wa yote tutamuona Yesu katika uhalisia. Bwana asifiwe. Sasa mstari wa 14, wale jamaa walikuwa watiifu sana kama wewe ulivyo mtiifu. Amina. Biblia inasema hawa wote walikuwa wakidumu. Sasa angalia walichokifanya wale jamaa. Wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake na Maria mama yake Yesu na ndugu zake. Unaona? Aliwaambia warudi kanisani. Wakajikusanya kwenye kanisa lao, lilikuwa la ghorofa juu. Halafu wakafanya nini? Wakadumu katika kusali, kwa sababu wanatamani kupokea nguvu, na sio nguvu tu, wanafanya maandalizi muhimu ya kumpokea Mungu halisi kwenye maisha yao. Bwana asifiwe. Na mimi leo nataka nikufundishe kwa undani katika kudumu kwao katika kusali walifanya mambo gani ambayo ndo yalizaa ukurasa wa pili wa Matendo 2, mlipuko tuliousoma jana. Kuna mambo kadha wa kadha walioyafanya, na mambo yale tukiyafanya sisi hapa, nawaambia tutauza magazeti ya Mbeya. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa sababu kitakachotokea hapa, nguvu itakayozalishwa hapa haitaishia hapa. Ile nguvu itakwenda mpaka miisho ya nchi, na itagusa na itatikisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninakuandaa unapokaa kwenye semina hii, usikae katika ile hali ya ubinafsi. Yaani wewe jiandae kupokea nguvu itakayokwenda kugusa mataifa, sio kugusa kanisa la mahali pamoja. Jiandae kupokea nguvu itakayokwenda kuleta athari dunia nzima. Sema amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini cha msingi sana, fuatilia maandalizi ninayoenda kufundisha. Amina. Sasa tuone hawa jamaa, Biblia tu inatupa kwa kasi kwamba walidumu katika kusali. Of course ni moja ya maandalizi hayo, lakini sitayaongea hayo. Sasa ili umpokee Roho Mtakatifu, ili umpokee Roho Mtakatifu kwa kiwango cha Yesu alichokitarajia, sio kwa kiwango chetu sisi, kwa kiwango cha Yesu alichokitarajia, maandalizi au jambo la kwanza la kufanya, andika, jambo la kwanza la kufanya ni kumjengea Roho Mtakatifu madhabahu ndani yako. Andalio la kwanza kabisa ili uweze kupokea, lakini sio kupokea tu, ili uweze kuishi naye na kudumu naye. Andalio la kwanza ni kumjengea madhabahu ndani yako ili aweze kukaa ndani yako. Kumjengea madhabahu, hilo ni andalio la kwanza ambalo hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa 120 walilifanya kwa zile siku zote walizokaa pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kilio cha Mungu na tamanio la Mungu sio kwamba ameshindwa kukaa katikati yetu. Na nikitumia neno Mungu nimeshakufundisha, sawa eh? Na maanisha Roho Mtakatifu, si ndio hivyo? Maana jana nilikwambia huwezi kumtofautisha Roho Mtakatifu na nani? Na Mungu. Amina. Kwa hiyo nielewe hivyo. Kilio cha Mungu au tamanio la Mungu sio kwamba ameshindwa kukaa katikati yetu. Sio kwamba ameshindwa kutenda kwa kiwango cha juu, hapana. Ni kwa sababu amekosa mahali pa kukaa. Amekosa mahali pa kukaa. Hebu nena na mimi kwenye kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8 uone wakati naomba kwa ajili ya jioni ya leo, na namwambia Bwana, nimekuja kwa ajili ya wewe udhihirike. Akaniambia sina ugomvi na kudhihirika pale, waambie wanijengee madhabahu. Yaani amenisisitiza sana, akaniambia sina shaka. Tusome Kutoka 25 alafu angalia ule mstari wa 8. Kutoka 25 na ule mstari wa 8. Ukiangalia pale Biblia inasema nao wanifanyie patakatifu. Yaani hilo ndo hitaji analolitaka, ndio maandalizi anayoyataka. Anasema Thomas, waambie THM nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Jamani, mnanielewa vizuri? Yaani hiyo ndo hitaji muhimu na hilo ndo andalio muhimu tunalohitaji kulifanya. Ananiambia waambie sina ugomvi nao, sina shida kushuka pale. Na wapendwa, ninavyowaambia, tukifaulu maandalizi haya, ninawaambia Mungu wenu atakuwa sio wa kutafutwa, sio wa kupapasa. Mimi nimemuona Mungu na nimeona Mungu akishuka ibada zinashindikana. Nimemwona Mungu akishuka, tuna ibada kama hii, watu wanalala kanisani, sio kwa kupanga, kwa sababu mwenye kanisa ameshuka. Sikiliza, hana shida kushuka. Anasema wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Bwana asifiwe. Weka mstari wa 22 uone akikaa kati yetu anasema nini, akikaa kati yetu anafanya nini. Yaani ndicho ambacho anasema, nikishafanyiwa patakatifu, anasema nami nitaonana nawe hapo. Unaona hiyo kitu eh? Na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana Mbeya na maeneo yote. Mungu analilia tumfanyie patakatifu. Nimekwambia requirement ya kwanza katika maandalizi ya kupokea Roho Mtakatifu ni kumjengea madhabahu yake. Patakatifu pa Bwana ni madhabahu yake. Bwana asifiwe. Na anasema akishajengewa kwenye madhabahu yake, yeye anakaa mahali hapo, anakaa mahali hapo. Lakini sio kukaa tu, anaongea mahali hapo. Unajua, ngojeni nitawafundisha kitu kizuri sana mtanielewa. Jana mimi nilisema na nadhani wengi walishoku, nikawaambia hivi, mimi kuzungumza na Mungu, I'm not prouding, sijisifu, kwa neema ya Mungu, sawa? Mimi kuzungumza na Mungu haihitaji niwe kwenye tatu kavu. Mnanielewa vizuri hapo? Haihitaji niwe kwenye saba kavu. Mimi nafunga sana na ninaomba sana kwa neema ya Mungu, lakini kuzungumza na Mungu haihitaji niwe kwenye saba kavu au tatu kavu. Kuzungumza na Mungu ni 24 hours 7 days, kila dakika, kila sekunde. Kwa sababu gani? Madhabahu yake inaishi ndani yangu, na anasema madhabahu yake ikiwepo, yeye anakaa hapo, na sio kukaa, anazungumza na wewe kutokea kwenye hiyo madhabahu. Maana yake muda wote, dakika yote, sekunde zote utamsikia Bwana, utasikia neno la faraja, utasikia kutiwa moyo, utasikia maelekezo. Na Biblia inasema ukitaka kukosea utasikia sauti nyuma inakwambia njia sio hiyo, usifuate, maana anakaa hapo. Yaani unanielewa vizuri? Anasema waambie wanifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Lakini sio tu kukaa hapo, sio kuzungumza na wewe. Mungu anatenda kutokea hapo. Hatendi kutokea mbinguni.
Nitakuja nikufundishe vizuri uelewe faida za kumjengea Mungu madhabahu yake. Utaona faida zake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo andalio la kwanza ili Roho wa Bwana ashuke na kukaa katikati yetu kwa kiwango cha Pentekoste ni kumjengea madhabahu. Ni kumjengea madhabahu. Na wewe nifuatilie vizuri, ninakwambia maisha yako yatabadilika. Mahusiano yako na Mungu yatabadilika, na utendaji wako na Mungu utabadilika. Kwa sababu hutataka tena Mungu wako hatakuwa mbinguni. Mungu wako atakuwa kwenye madhabahu yake ndani yako. Nategemea kokote unakopita watu watamuona Mungu wako. Tegemea kokote utakakopita lazima miujiza itatembea. Na ndicho walichokifaulu kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume. Ndio maana huoni wakiomba maombi mengi, ila unaona ishara, maajabu na miujiza mingi ikitokea, kwa sababu Mungu wao alikaa kati yao, Mungu wao alisema nao, Mungu wao alitenda kutokea ndani yao. Huo ni maombi mengi, lakini unaona matendo mengi. Huo ni maombi mengi, unaona madhihirisho mengi. Unamwona Paulo kila anakotembea hahitaji kuomba. Anaenda hivi, anataka kwenda Frigia, Roho anamzuia. Anataka kwenda Misia, Roho anamzuia. Ghafla amelala usiku, anaona mtu Makedonia anamfanyia mkono hivi. Paulo anaenda Makedonia kuhubiri Injili. Kama unakumbuka kwenye Matendo 28, Paulo anawekwa kwenye boti, anasafirishwa kwenda kipindi hicho amekamatwa. Wakati wanataka kusafiri na ile boti, ghafla Paulo anawaambia wale wazoefu, wale wanabaharia wa maji, anawaambia wanaume, ninaona safari hii itakuwa sio ya baraka, itatutia hasara, sio wai tu mpaka mizigo mlionayo. Anawaambia ninaona, sio nimeomba nikaonyeshwa. Maana yake kwake ulimwengu wa roho ni dhahiri, mawasiliano yapo kwa kiwango cha juu, kwa sababu mzee wa siku yuko kwenye madhabahu yake na anatenda kutokea ndani ya Paulo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nisiende huko, maana ninasikia nikianza kunena habari za Mungu kana sisi, ninasikia nguvu kubwa. Sasa ngoja nikupeleke taratibu, kwa sababu nataka nikujengee uelewa ili ufanye maandalizi. Bwana asifiwe. Kuna aina kuu mbili za madhabahu. Kuna aina kuu mbili za madhabahu. Tunapoongea habari ya kumjengea Roho Mtakatifu madhabahu ya kukaa, ziko aina kuu mbili za madhabahu. Lazima uzielewe. Aina ya kwanza tunasema ni madhabahu ya nje. Madhabahu ya nje. Hiyo ni aina ya kwanza, madhabahu ya nje. Na aina ya pili ni madhabahu ya ndani. Kuna aina kuu mbili za madhabahu. Sasa nisikilize vizuri. Tunapoongea habari ya madhabahu ya nje, huo ulikuwa ni msisitizo wa Agano la Kale. Madhabahu ya nje. Kwa mfano, hapa niliposimama na ninapohubiria, mnapaitaje hapa jamani? Mnapaita madhabahuni, si ndio hivyo? Hii ni madhabahu ya nje. Ukisoma Biblia Agano la Kale lote, kokote ambako Mungu alimtokea aidha Yakobo au Ibrahimu au Isaka au mtu yoyote yule, walikuwa na tabia ya kujenga madhabahu, si ndio hivyo eh? Ile ilikuwa ni madhabahu ya nje. Kwa mfano, Yakobo kuna mahali aliona ngazi zinapanda na kushuka, alafu akaona malaika wanaenda mbinguni wanarudi. Aliposhtuka akajenga madhabahu akapaita Betheli. Ile ilikuwa ni madhabahu ya nje, na kuna umuhimu sana. Na ukisoma Biblia utakuta Yakobo kuna wakati alienda akatindikiwa, mambo yakawa magumu, akasema Mungu wa Betheli unitokee. Maana yake akarifaa Mungu wa ile madhabahu ya nje iliyomtokea. Sasa huo ulikuwa ni msisitizo wa Agano la Kale. Bwana atusaidie. Lakini ukija kwenye Agano Jipya, msisitizo mkubwa uko kwenye madhabahu ya ndani, sio madhabahu ya nje, ambayo madhabahu ya ndani kwa Agano Jipya ni moyo wa mtu. Madhabahu ya ndani kwa Agano Jipya ni moyo wa mtu. Na Mungu alifanya makusudi sana. Aliamua kuhamisha utendaji wake kutoka kwenye madhabahu ya nje kuileta kwenye madhabahu ya ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aliamua kuhamisha utendaji. Kwa hiyo ukisoma Agano Jipya lote, msisitizo wote uko kwenye madhabahu ya ndani. Ndio maana kwa kifo cha Yesu msalabani kuna ishara nyingi zilitokea.
Lakini moja ya ishara, Biblia inasema pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili. Sikiliza, kama unasoma Biblia utaelewa vizuri. Lile pazia la hekalu lilikuwa linatenganisha patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Lile eneo lilikuwa linaitwa patakatifu pa patakatifu, alikuwa haruhusiwi mtu yoyote kuingia kule isipokuwa kuhani mkuu peke yake, ambaye ndo alikuwa akiingia kule. Na ili aingie kule lazima awe amejitakasa kwa kiwango cha Mungu, ndo anaingia kule kuleta upatanisho wa dhambi kati ya watu wake na Mungu. Sema amina. Sasa sikiliza, wakati Yesu anakufa na kuanzisha agano jipya, pale pale alifanya kitu cha ajabu sana. Lile pazia likapasuka. Maana yake ikawa ni mwisho wa kufunga na kuondoa Mungu anayepatikana kwenye hekalu, na akatoka hapo akaanzisha mfumo wa Mungu anayepatikana kwenye maagano ya hekalu la moyo wa mtu. Sema amina. Na ndio maana toka hapo kila mtu ana direct access kwa Mungu. Kila mtu popote ulipo, ukipiga magoti ukiwa shambani, mbingu zinakusikia. Ukilia chumbani kwako, mbingu zinakusikia. Sema amina. Kwa hiyo agano jipya linasisitiza madhabahu ya ndani ambayo ndo moyo wako. Lakini sio hivyo tu, Mungu alihamisha utendaji wake wote kutoka mbinguni akauleta ndani ya mtu. Umesikia sentence? Ni ya muhimu sana uelewe. Mungu hakuishia tu kuweka madhabahu ndani yako. Alihamisha na utendaji wote wa kiungu kutoka mbinguni, halafu akauhamishia kwenye madhabahu yake iliyoko ndani yako. Na ndio maana kitabu cha Efeso 3:20 kinasema atukuzwe Mungu atendaye mambo yote ya ajabu makubwa mno zaidi ya yale tuwazayo na tuombayo. Lakini neno la mwisho linasemaje? Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi mbinguni. Si ndio inasema hivyo eh? Nimekosea. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi wapi? Sio mbinguni. Sasa angalia, watu hawajaelewa ili andiko vizuri. Sikiliza. Mungu aliamua kutenda kazi kutokea ndani yetu, sio mbinguni. Na ndio maana watu wengi wanapata shida sana. Ukisoma hii Biblia imejaa uweza wa Mungu mkubwa sana, ahadi za Mungu kubwa sana, matendo ya Mungu makubwa sana kuliko kawaida. Lakini ukija kwenye maisha yako ya kawaida huoni madhihirisho, huoni utendaji wa Mungu, huoni utimilifu wa ahadi za Mungu. Na Wakristo wengi wanapata shida kwa sababu akilinganisha ahadi za Mungu, mpasua bahari, mtoa maji kwenye miamba, anayeua watu kwa kutumia, anayepigana vita kwa kutumia mawe, anayefanya mambo makubwa, ukisoma ule utendaji wake ukilinganisha na maisha yako havitokei, unachoka. Sikiliza, kilichoandikwa humu ni ule uweza wa Mungu wenyewe ulioko mbinguni. Sema amina. Lakini ukitaka Mungu atende kwa kiwango hiki cha Biblia, lazima ujifunze kanuni ya kumbinafsisha Mungu ahamie ndani yako, na madhabahu yake iwe hai ndani yako, na nguvu zake ziwe hai ndani yako. Alafu kutokea hapo, kokote utakakopita watu watamuona Mungu wako kwa kiwango chake kile kile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi Mungu alinifundisha, kaniambia nibinafsishe, utaona matokeo. Na akanipa kanuni za kumbinafsisha. Moja wake ndo hii ya kumjengea madhabahu yake apate kukaa. Akishakaa utaona. Kwa sababu wewe ukikaa unakiri ahadi za Mungu, wakati Mungu ndani yako hayupo kwa kiwango kile, hautaziona. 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 Lakini ukifanya mikakati ya makusudi ya kuamua kukaa na Mungu mwenyewe, kila alichokisema kwenye Biblia kitatokea, sio kwa umaarufu na ushujaa wa kuomba. Vinatokea, tunasema out of love. Yani atakupa kwa sababu ya upendo wake, atakupa kwa sababu ya mahusiano ulionao na yeye. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafundisha sehemu somo la maombi, nikawa nawafundisha kujibiwa kwa maombi yetu. Maana warokole wengi wanaomba sana, sawa eh? Wanafunga sana. Na hizo ni nzuri sana. Yaani mimi naomba sana, nafunga sana. Lakini cha kushangaza, moja ya kigezo ambacho Mungu anakitumia kujibu maombi yetu ni mahusiano yetu na yeye. Ndio.
Ndio bahati nzuri hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna aina kuu mbili za madhabahu. Tuna madhabahu ya ndani na tuna madhabahu ya nje. Na sikiliza, nguvu ya madhabahu ya nje inategemea sana nguvu ya madhabahu ya ndani. Utendaji kazi wa madhabahu ya nje unategemea sana nguvu ulionayo kwenye madhabahu ya ndani. Sikiliza, kama hujajua kuijenga madhabahu yako ya ndani ikawa imara, ikawa na nguvu na ikamiliki Mungu kweli kweli, hata wakuweke kwenye madhabahu ya kioo, hakuna kitu kitatokea. Hakuna muujiza utatokea. Hakuna utendaji kazi wa Mungu utatokea. Lakini sikia, habari njema ni kama ndani yako, madhabahu yako ya ndani imemjaa Mungu kweli kweli, na Mungu anakaa kule, hata wakusimamishe kwenye changarawe, viwete watatembea, vipofu wataona, miujiza itafanyika mikubwa. Sema amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili Roho Mtakatifu apate kukaa ndani yako na akae kwa wingi, lazima ujue kumtengenezea madhabahu ya ndani ambayo ni moyo wako. Lazima ujue. Lazima ujue. Na hilo ndo andalio la kwanza na la muhimu sana kwa mnaonisikiliza. Madhabahu ya ndani. Hali ya madhabahu yako ya ndani itaamua mafuriko ya Roho wa Bwana au hatashuka. Hali ya madhabahu ya ndani sio upako wa mhubiri, sio maombi ya mhubiri. Yaani mimi hata niombe naweka mikono juu yako, kama ile madhabahu haijaandaliwa ndani, anapita na wala hana shida na hatumlazimishi. Lakini kama umeitengeneza madhabahu yako ya ndani ikakaa vizuri kwa kiwango cha Mungu mwenyewe, sikiliza, haihitaji kuwekewa mikono. Tutakapoanza tu kuabudu, mafuriko yanatokea, kwa sababu ni shauku ya Mungu kila mtu ajae Roho, na ni kusudi la Mungu kila mtu awe na yeye kikamilifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa, mnanielewa vizuri? Sasa kabla sijaenda mbali zaidi, nimeshakufundisha moyo wako ndio madhabahu ya Mungu. Amina. Lakini naomba tuandike ili uelewe vizuri kwa ajili ya kutunza huo moyo. Andika, moyo una kazi moyo kama madhabahu ya Mungu una kazi zifuatazo za kiroho. Moyo kama madhabahu ya Mungu ndani yako una kazi zifuatazo za kiroho. Una kazi zifuatazo za kiroho. Huo moyo unaochezea, huo moyo ambao haujali, huo moyo ambao sometime unauwekaweka na unajaza vitu vya ajabu, ni wa muhimu sana kama unataka kumuona Mungu. Ni wa muhimu sana kama unataka kuongea na Mungu kila dakika. Ni wa muhimu sana kama unataka kuona madhihirisho ya Mungu. Na kueleza, nimekuja na vitabu kopi chache kama 20 30. Nitakuja navyo kesho kwa watakaopenda kununua. Nimeongea vizuri sana kwa habari ya kuipa nguvu madhabahu ya Mungu ndani yako. Lakini kwa hapa siwezi kufundisha hayo masomo. Ni muhimu sana ukaelewa kwa wale ambao wanatamani, yani muda wote, masaa yote, dakika zote uko na Mungu aliye hai. Chochote kinachotokea Mungu wako anajibu kwa moto. Sio mpaka upampu ndo atokee. Yani kokote, uwe umelala anakupigania, uwe umesinzia anafanya matendo. Kama unatamani hivyo, hii madhabahu ya ndani ambayo ndo moyo, lazima ujue kuhudumia. Bwana asifiwe. Jamani, mnanielewa vizuri? Na nimesema kazi za kiroho za moyo. Najua nimesema hivyo makusudi kwa sababu tuna madaktari hapa. Nikisema tu kazi za moyo wanaweza kusema ya kwanza kusukuma damu. Tumeisha hapo eti. Kwa hiyo nimewachenga kwa kusema kazi za kiroho za moyo. Hapo si nimefaulu? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Nakumbuka Mungu alinipa neema ya kuandika vitabu. Niliandika vitabu hata sijaenda chuo cha Biblia. Miaka hiyo nasoma degree ya kwanza, ndo niko si mwaka wa kwanza, nikazindua kitabu pale Dar es Salaam. Sasa kile kitabu nilikiandika by revelation, kwa ufunuo tu.
Sikuwa na elimu yote ya kithiolojia. Sasa nimeandika nikamaliza, nikakipeleka kwa watu ambao ni mahiri kwenye mambo ya theolojia kubalance ile content iliyoko ndani ya kitabu. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Walipofika kama wawili watatu, waliposoma wakaniambia hivi, we have no comment. Hatuna cha kusema juu ya hichi kitabu, kwa sababu wakatumia neno this book is pure spiritual. Unaelewa hiyo lugha? Hichi kitabu ni cha kiroho 100%. Hivi unaelewa lugha? Kwa hiyo kwenye makabrasha yao ya theolojia hakina mzani. Zaidi wanasema kimetuhudumia sana na tumemwona Mungu kwa karibu. Hao ndo maedita wa kitabu sasa. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa na mimi hapa ili kuondoa ufurugu na wanasayansi na madaktari, ndio maana nikasema kazi za kiroho za moyo. Hawana namna ya kunipinga hapa. Watasikiliza na watasema Yesu ni Bwana. Sema amina. Haleluya. Sema amina. Sasa moyo kama madhabahu ya Bwana ndani yako ina kazi za kiroho zifuatazo. Kazi ya kwanza ya moyo ni mahali Mungu anakaa. It's a dwelling place of God. Ni mahali ambapo Mungu anakaa kwenye moyo huo huo ambao wewe ukimpenda mtu unampa moyo wako. Eti mwambie mwenzako ulishawahi kumpa mtu moyo wako eh? Ukimpenda mtu unampa nini? Na bahati mbaya wengine wanaubwaga kwenye mchanga, si ndio hivyo? Sikiliza, usicheze na moyo, sawa sawa eh? Hiyo ndio mahali ambako Mungu anakaa, kwenye moyo wako huo ambao unacheza nao. Ndio maana mimi Mungu aliponifundisha nikajua yani vingine vyote atacheza navyo, lakini sio moyo, maana naelewa uthamani wake kiroho. Bwana asifiwe. Andika kitabu cha Yohana 14:23. Ni mahali ambako Roho wa Bwana anakaa. Yohana 14:23. Yesu anatoa tangazo, anasema mkinipenda, mkinipenda, anaambia mkinipenda mtalishika neno langu, na Baba yangu atawapenda, nasi tutakuja kwako na kufanya makao kwako. Sikiliza, yani ule utatu wote, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, wanaacha mbingu, wanaacha enzi, wanakuja, wanashifti, wanahamia ndani yako, wanakaa kwenye moyo wako. Bwana asifiwe. Ndio maana toka jana nimekuambia, ukielewa tunakoenda na ukaelewa unachoenda ukipokea, hawi wa kawaida. Yaani kitu cha kwanza, mimi ninapotembea ninajua natembea na mbingu zote ziko ndani yangu. Kwa tegemea sitakuwa wa kawaida. Na ndio maana mimi hofu nilishaweka pembeni. Sijui hofu ya wachawi, sijui hofu ya watu gani. Nilikuja kwenye eneo moja, ni jirani yenu sana hapa, panaitwa Wanging'ombe. Wanging'ombe ni jirani eh? Nilikuja kuhubiri mkutano wa Injili. Sikiliza, kuna kakijiji fulani ndani ndani huko, sikataji usije ukawa unatokea huko. Nimeenda pale nakuta wanauza uchawi, wanauza uchawi na wanababaishiana uchawi. Yaani uchawi unauzwa kama unavyouza kuku sokoni. Unajua nilishangaa. Nimeingia pale kwa kijiji, naenda kuhubiri mkutano wa Injili. Nafika pale siku ya kwanza mchana kama sasa hivi, nimepanda jukwani kuhubiri, zinapiga radi sijawahi kuona, hakuna mvua, radi zinapiga kwenye madhabahu, zinapiga kwenye madhabahu. Siku ya kwanza kasema it's okay, mimi siogopi, napiga neno la Bwana, maana najua hatudhuriki wala haturogeki. Sema amina. Nikasema hawa hawajajua tuna Mungu wa next level. Sema amina. Kesho usiku nikamaliza ule mkutano, vita ilikuwa nyingi sana. Tukaingia, nikawaambia watu nilioenda nao kwenye mkutano, nikaambia hapa sasa ndo pa kulidhihirisha jina la Bwana. Nikiwa pale tukaomba usiku kucha, siku hiyo hatukulala, siku kucha. Yaani tunaomba tunaomba, hakuna kulala. Asubuhi kukakucha vizuri, tumeshaweka equation za rohoni zimekaa vizuri. Tukaingia jioni yake kwenye mkutano. Sikiliza, tunaingia tu kwenye mkutano, napanda madhabahuni, wanakuja wazee watatu, wote wachawi, wanasema tumekuja kuokoka. Na sio tu kuokoka, wanasema kabisa tunaomba tushuhudie. Wanatangaza kwenye kijiji, wanasema jamani, hawa watu ni wachawi zaidi yetu. Na mimi nikasema kweli, yani mimi ndo mchawi mwenyewe, na nionaje?
Wanatangaza. Na yule mzee mmoja hapo ameshika maiki anasema, tumekuja mtupatie uchawi wenu. Maana wao walishazoea biashara ya kuuza nini? Uchawi. Wa kwako ukiferi, akija mwenye wa juu unachukua. Sasa wamekutana na uchawi wenyewe. Naambia mzee, unapokea uchawi sasa hivi. Lakini sharti la kwanza, leta wa kwako wote uchomwe. Alafu kisha chomwa ndo tunakupa wa kwetu. Mzee akasema dili imenoga. Wakaleta mavifaa ya kwao, wakaleta pale kwenye mkutano, tukachoma, tukachoma. Alipomaliza sasa mzee anategemea tunampa uchawi. Sikiliza, nikamwambia uchawi wa kwetu tunakupa hapa hapa uwanjani. Uko tayari? Akasema ndio. Nyosha mikono. Nikampiga sala ya toba. Alipomaliza sala ya toba, maombi chini, mapepo, ombea, kemea, akafunguliwa. Alivyoinuka pale akamwambia, yani wewe ni mchawi kuliko wachawi wote mji huu. Mzee anashangaa, ndio imeisha. Na ndio imeisha hivyo. Imeisha. Bwana asifiwe. Kesho yake naambiwa kuna mti ambao njia inapita kwenye ule mti. Naambiwa ya kwamba ikifika saa 12:30 ni marufuku kupita kwenye ile njia ambayo inapita chini ya ule mti. Wanasema ukipita pale baada ya saa 12:30 unachezea makofi alafu uone anayekupiga. Unachezea fimbo uone anayekupiga. Sikiliza, nikaambia sikilizeni, huko ndo tunataka kuonyesha kwamba mbingu zinakaa ndani yetu. Hatujajileta, tumeletwa na Bwana. Nikawaambia leo mimi siendi saa 12 kwenye huo mti, naenda saa 4 usiku kwenye huo mti. Nikienda saa 12 mtasema nimewawahi. Sikiliza. Wakaniambia kule ni hatari. Nikasema sikiliza, tunaye mzee wa siku ambaye ni hatari zaidi ya mahatari wote. Saa 4 usiku nikaondoka. Nimebeba tochi yangu na sturi. Mwambie mwenzako na sturi. Nikaenda pale na Biblia yangu. Fika pale kwenye mti pale. Nikafika, nikaweka sturi yangu, nikakaa, nikafungua Biblia. Nikaanza kusoma. Nasubiri huyo atakayenipiga makofi. Ndio lengo langu. Kwa sababu kuna mambo ambayo ni imani zilishaingia kwa watu na wamejenga hofu. Hauhitaji kwenda na brabra kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Wanataka waone vitendo halisi vya kwamba huyu Mungu ni zaidi ya uchawi, zaidi ya uganga, zaidi ya vitisho vyote. Nikakaa kwenye mti pale kama nusu saa. Alafu sikuona reaction yoyote. Alafu nikasimama nikasema sasa leo ninageuza huu mti uwe madhabahu ya Mungu ali hai na kanisa kubwa lijengwe kwenye eneo hili. Nikapiga maombi, nikazunguka pale, nikakanyaka, nikavunja kila aina ya madhabahu za kipepo. Na kuanzia leo miaka mitatu baadaye minne, nimerudi kwenye kijiji kile, limejengwa kanisa la kiroho pale na watu wanamwabudu Bwana. Mwambie mwenzako, wewe sio wa kawaida. Ipe uhai madhabahu ya Bwana ndani yako. Utaona unaomba siku 7 huoni chochote. Sikiliza, Mungu alisha change system. Utendaji wake uko ndani na anatenda kwa kadiri ya nguvu zinazotoka ndani yako. Kama wewe una volti 5 atatenda kwa volti 5. Kama wewe una megawati 1 atatenda kwa megawati 1. Sema amina. Kazi yako ni kujua kuvuna nguvu za Mungu zilizoko mbinguni zihamishie ndani yako. Alafu tembea kifua mbele ukiwaonyesha watu hakika nina Mungu aliye hai na anaishi ndani yangu. Bwana asifiwe. Huo moyo ni madhabahu ya Mungu, ni mahali ambapo Mungu anakaa. Na sio Mungu tu anasema mkinipenda. Lugha iliyotumika pale ni ya umoja au ya wingi? Ya wingi. Anasema nasi tutakuja. Nasi tutakuja. They are many. Yaani hapo kuna Holy Spirit, kuna Jesus, kuna God the Father. Watatu wote wanakaa hapo. Mgeukie mwenzako, usimsemeshe chochote. Mwangalie tu. Usimsemeshe chochote. Unajua unavyomwangalia hivyo maana yake nini? Wewe sio wa kawaida. Hiyo message imeshamfikia, si ndio hivyo? Yaani uhitaji kujieleza sana. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ukilijua hilo, huo moyo utaulinda na utautunza, kwa sababu ndio mzee wa siku anakaa huko. Kazi ya pili ya kiroho ya moyo ni kituo cha mawasiliano. Is the center. Ni kituo cha mawasiliano kati yako na Mungu. Na hapa takapokuja, alafu najitabiria, sijui kama nitaalikwa tena. Uwi, ninataka kusema nitakapokuja kwenye somo la maombi, imagine.
Sio yani naanza kuongea azifu. Of course jana niliomba ushirika wa THM. Si mlinikubalia? Yeah. Kwa siku yote mimi naibuka tu, sisubiri mwaliko. Ningekuwa nafundisha somo la maombi. Sawa sawa, ungenielewa vizuri. Kwa nini watu wanaomba Mungu amenyamaza? Haongei. Sikiliza. Nina kitabu kati ya vitabu nilivyokuja hivyo kinaitwa Maombi Yenye Ufanisi. Yale ambayo tukiomba lazima tutoke na majibu. Sio tupige bra bra. Siku hizi watu wanapiga tatu kavu. Muulize umetoka na nini? Anawaambia mtumishi nasikia amani. Kwani ulienda kuombea amani? Anawaambia nasikia amani ya Kristo. No. Wewe kilichokupeleka pale ulikuwa unataka Mungu afanye jambo. Kwa nini uje na majibu mepesi kwenye jambo zito? Mtumishi nasikia amani. No. Hapana. Hapana. Na tunapopiga magoti kuombea jambo lazima tutoke na vitu vinavyoshikika. Na hiyo ndo biblical standard ya maombi. Esther alipofunga siku 3 alitoka na amani. Hey, hakutoka na amani. Vitu vilianza kutokea vinavyoelezeka na vinavyoshikika. Tunaona Mordekai haki zake zinarejea. Mfalme anakosa usingizi usiku kucha, anapekua mafaili, anaona kuna mahali Mordekai alitenda wema halafu hakupandishwa cheo, ghafla anapandishwa cheo. Tunaona Esther kibali kinarejea, anatokea mbele ya mume wake, anaitwa na mume wake anamwambia hata nusu ya ufalme nitakupatia. Tunaona aliyekuwa adui yao mkubwa anaandaa msalaba, anatundikwa yeye. Maombi ya siku 3. Leo unapiga maombi ya siku 3 unatoka na amani. Nothing change. Hakuna kinachobadilika. Halafu umerelax, unasema I'm praying. Mimi ni muombaji. No. Kuna shida. Kuna shida sehemu. Sikiliza, moyo ni kituo cha mawasiliano kati yako na Mungu. Na maombi yoyote yale, tunasema maombi ni ufunuo, sio liturujia. Mimi ninapoingia kwenye maombi, ninategemea, kwa sababu maombi ni mawasiliano, nategemea niwe na constant communication na Mungu, na constant, yani mawasiliano ya kudumu na Roho Mtakatifu katika mchakato wote wa maombi nitakaokuwa nao. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wakamata anga wenzangu, haleluya. Unajua warokole wengi ni wakamata anga, eti nakamata anga, nafunga, naharibu, nafunga. Sikiliza. Wewe utakamata anga huko, wenzako wanakamata ardhi. Ukija kushuka kutoka angani, watu wamejenga sheri, wamejenga masupermarket, unakosa hata pa kuweka miguu. Bwana atusaidie. Okay. Unajua kuomba, sawa, sio issue ya kawaida. Na of course kanisa lolote lenye nguvu au Mkristo yote mwenye nguvu lazima afaulu maeneo haya. Eneo la kwanza, afaulu sana kumjua Roho Mtakatifu sana. Lakini eneo la pili, afaulu sana eneo la maombi. Hayo maeneo mawili ukitoboa, basi hata Pakistani unatajirika. Nakueleza, mjue sana huyu ninayemwongea hapa. Mimi sijaishia kumjua. Nimekuambia nimeandika vitabu vitatu kuhusu Roho Mtakatifu. Sasa hivi mafunuo yamejaa. Ndio maana napata shida sana kwa hizi siku 5, wala sikudanganya. Yaani kwangu mimi ni chache. Na nielewe, ukinipa kumfundisha Roho Mtakatifu tunaweza tukakaa hapa mwezi mzima na usiamini. Ni mpana mno. Kwa sababu hapa ndo kwenye injini yenyewe ya utendaji wa kanisa na Mkristo mmoja mmoja. Hapa ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kama unakitamani kile kitabu, hawa jamaa walijua kumkuza huyu Roho Mtakatifu na walijua kumtumia. Wewe sikiliza, nina somo ninafundishaga utajiri unaopatikana ndani ya Roho Mtakatifu. Sikiliza, huyu jamaa sio wa kawaida. Sio wa kawaida kama unavyomfikiria wewe. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kwa hiyo roho, moyo wako ni kituo cha mawasiliano. Kama una ndoto za kumsikia Mungu wakati wa kuomba, na sio ile kung'ang'aniza. Kama una ndoto za kusikia maelekezo ya Mungu, majibu ya Mungu kirahisi, moyo, moyo, moyo.
Ndo kila kitu. Hali ya moyo wako itaamua kiwango cha kumsikia Mungu kwenye maombi. Hali ya moyo wako. Hali ya moyo wako itaamua kiwango cha Mungu wako kuonekana. Ndio maana Mathayo 5:8 inatoa password ndogo sana. Inasemaje? Heri wenye moyo safi, maana hao watafanyaje? Watamuona Mungu. Wameunganisha kuonekana kwa Mungu kwenye maisha ya mtu na hali ya moyo wa mtu. Na ile andiko usizani ni kumuona Mungu mbinguni. Lile andiko ukisoma kithiolojia linabeba maana hizi mbili. Kuna mambo ya sasa na kuna mambo ya baadaye. Lile andiko limebeba huo mstari wa 5:8. Watamuona Mungu sasa hivi na watamuona Mungu baadaye. Umenielewa vizuri? Lakini vyote vimeunganishwa na hali ya moyo wako, jinsi ulivyo, jinsi ulivyo. Ndio maana nikasema wewe unaye ukomiti moyo wako kwa mtu kirahisi rahisi, mpe moyo wako Yesu. Mpe moyo wako Yesu. Nakwambia kabisa, unapata hasara kubwa usioijua. Na nitafundisha hapo baadaye. Bwana asifiwe. Katika andiko, katika kituo cha mawasiliano, andika Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 9. Nakupa maandiko mengi, kajiendeleze kwa sababu mimi nakimbizana na content kubwa, muda unaniacha. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 9. Andika Samueli wa pili 24:10. Samueli wa pili 24:10. Alafu andika Samueli wa kwanza 24 mstari wa 5. Hayo maandiko yote, yule mtu wa media unaweza ukaproject lolote lile, hata hiyo Samueli wa pili, Samueli wa pili 24:10. Utaona Daudi, wanaongea habari za Daudi. Signo zote, naomba ile wa Samueli wa pili 24:10 ndio iko straight zaidi. Signo zote za kiroho Daudi alizozipokea, alizipokea kwenye moyo wake, hakuzipokea kwenye masikio, alipokea kwenye moyo wake. Angalia kama hapa Biblia inasema ndipo moyo wake Daudi ukamchoma. Hiyo tayari ni mawasiliano ya kimbingu. Na ukisoma hiyo story utakuta Daudi amehesabu majeshi yake yote na wanajeshi, idadi ya wanajeshi wote alionao, bila kujua ni kosa, kwa sababu pale alikuwa anaingia kwenye dhambi ya kujitegemea mwenyewe. Angeacha kumtegemea nani? Mungu. Amemaliza kuhesabu tu. Mungu aliwasilianaje na Daudi kwamba umenikosea? Moyo. Biblia inasema moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuhesabu watu hao. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa. Unaona hiyo taarifa ya kiroho. On spot mawasiliano yamefanyika kwenye moyo, na huyu jamaa anaingia kwenye toba. Sasa fikiria kama moyo wa Daudi usingekuwa madhabahu ya Bwana, angekosea na asingejua kama amekosea, na angeendelea hivyo hivyo bila toba, na angepata madhara. Center of communication. Watu hawajaelewa. Ukisoma maandiko mengi utaona Mungu ukiweka moyo wako vizuri, ayayayaya, yani lolote unapoenda tu kukosea, signal imefika. Unapoenda safari, yani constantly unaingia dili kufanya biashara na mtu fulani ambaye ni wrong person, tayari umepokea mawasiliano. Unataka sio kuchumbia mchumba sio wa namna gani, mabinti au vijana unataka kuoa, umekutana naye anapendeza, dakika hiyo hiyo unaongea naye, signal inaingia. Bwana asifiwe. Moyo, moyo. Lakini kazi ya nne ya huo moyo, moyo ni mahali ambako Mungu anatendea kazi. Mungu anatenda kazi kutokea kwenye moyo wako. Hiyo ni eneo la tatu. Mungu anatenda kazi. Kazi zote za kiungu zinatendwa na Mungu kutokea kwenye moyo wako. Kazi zote. Ndio maana ukiona mimi nakwambia kesho itakuwa ni siku ya mambo yasiyowezekana, ujue Mungu wangu aliyeko ndani yangu atatenda kazi kutokea ndani yangu. Na wewe ukitaka madhihirisho ya Mungu, ukitaka utendaji wa Mungu kwenye ule mtaa unaoishi watu wamuone Mungu wako, tengeneza hiyo madhabahu. Ndiko anakotendea kazi zake zote za kiungu. Nimesimama hapa, lakini yote yatakayoendelea hapa hayatoki mbinguni, yanatoka kwenye makao ya Mungu ndani yangu. Na wewe kokote utakakoenda, ukitaka uone utendaji wa Mungu kwa kiwango kikubwa, tengeneza hiyo madhabahu. Bwana asifiwe. Andika Efeso 3:20 katika kifungu hicho nilishaiongea ile Efeso 3:20.
Nikasema Mungu anatenda kazi zote kutokea ndani yako. Hii nisikilize. Kazi ya nne ya moyo kiroho ni chanzo cha chemichemi za uhai. Chanzo cha chemichemi za uhai. Chemichemi zote za uhai. Sasa angalia. Unajua ndio maana ukisoma Biblia inasema linda sana. Si mnajua hilo andiko eh? Andika Mithali 4:23. Biblia inasemaje? Linda sana. Hebu tupe hilo andiko. Moyo wako. Alafu ikaweka comparison language. Kuliko yote uyalindayo. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Alafu anasema ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sikiliza. Kama kuna kitu unatakiwa kukikumbatia, kukilinda na kukitunza ni moyo. Nawaeleza kweli. Na kama unataka kufika mbali na Mungu. Na ndio maana mambo yote ambayo shetani anayafanya yanalenga kuharibu moyo. Iwe ni maneno mabaya, iwe ni tukio lolote lile. Target ni madhabahu ya Bwana ndani yako, sio kitu kingine. Ukikataliwa na mtu, mtu akikutukana, mtu akikufedhehesha, kinachoumia ni nini? Moyo. Maana yake shetani ameelekeza silaha zote kwenye madhabahu ya Bwana. Maana anajua hiyo madhabahu ikikaa vizuri, Mungu atakaa huko, Mungu atatenda kazi huko, Mungu atazungumza nawe hapo. Kwa hiyo utashangaa Ukristo wako unastawi na kuongezeka. Kwa shetani akajua ni uwinde hili eneo ambalo ni very sensitive area kwa Mkristo, na wengi hawajajua. Ndio maana sikiliza, mtu wa kiroho anayejua kanuni za kiroho hawezi kuingia kwenye mashindano na mtu wa kimwili. Mambo yote yanayotokea kwenye maisha yako, kazini kwako, kwenye ndoa yako, kwa majirani zako, yana lengo moja tu, kukutoa kwenye ulimwengu wa roho na kukuweka kwenye ulimwengu wa mwili ili upoteze mamlaka yako. Lazima uelewe hivyo. Ndio maana mimi akitokea mtu akanitukana, simjibu, kwa sababu naelewa intention yake. Nikijibizana naye ameniondoa kwenye ulimwengu wa roho, ameniingiza kwenye ulimwengu wa mwili. Na nikiingia kwenye ulimwengu wa mwili, sisi uwezo wetu wa kushinda vita uko rohoni, hauko mwilini. Tukiingia mwilini, vita tumeishindwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana lazima uwe makini sana kama unataka kwenda na Mungu. Lazima uwe makini. Anaweza akatokea mtu kazini, anaweza akatokea mtu jirani yako from nowhere akakuchukia, akazusha maneno, akaongea maneno mabaya. Lazima uwe na akili za kiroho juu ya kile anachokifanya. Sio kwamba anakuchukia hivi hivi, anakutoa rohoni, akuweka mwilini, wakushughulikia vizuri. Ninakuombea baki rohoni, utavuka vita zote na utamdhihirisha Mungu wako. Bwana asifiwe. Sasa angalia hii madhabahu ya ndani ninayokuambia uijenge, ina kazi hizo nne. Ukivuruga umepoteza hayo mambo manne kwa wakati mmoja. Na kikubwa zaidi, umepoteza au umeharibu kituo cha mawasiliano kati yako na Mungu. Umeharibu. Pale ndo inakuja unaomba hujibiwi, husikii. Utasikia wengine wanasema, jamani, nilipokuwa kwenye maombi Mungu amesema. Unajiuliza, kuna mtu mmoja ameokoka na miaka mingi anauliza, hivi hebu niambie mtumishi, hivi kweli Mungu anaongea? Nikamwambia yes, Mungu anaongea na Mungu anasema, na anasema kwa sauti na anasema kwa namna nyingi. Anashangaa. Ukimwona huyo ujue tayari alishaua kituo cha mawasiliano. Simu zinapigwa pa kupokelea hamna. Mungu aliniambia siku moja, naongea na watu wangu 24 hours 7 days. Masaa yote, kila sekunde. Sikiliza, hakuna tatizo ulopitia Mungu hajasema. I tell you the truth. Hakuna shida ulioingia Mungu hajasema. Zote anasema na zote anaongea. Anaongea sana kwa sababu anatupenda. Shida ni nini? Hatusikii. Tumeharibu kituo cha mawasiliano, tumeng'oa na nyaya zote, na tumeondoa mpaka chaja hakuna. Simu zinapigwa. Nakwambia leo ukifungua hicho kituo cha mawasiliano utakuta missed call milioni 50 kutoka heaven zimepigwa pale na ukupokea hata hii. Halafu ingia kwenye jaribu, Wa kwanza kusema Mungu ameniacha, Mungu asemi, Mungu umenia. No. Hey, Jesus never say bye bye. Mungu hajawahi kutuaga hata siku moja. Yeye anasema niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Ndio ahadi yake. Aliye pamoja nawe hata ruhusu uingie kwenye shida, hata ruhusu uingie kwenye shimo la adui. Atakwambia shida usikii, shida usikii. Moyo, moyo. Na wengine ndio wamevuruga, hata Mungu hakai huko. Roho wa Bwana hakai. Alafu Roho wa Bwana ni mzuri sana. Siku akiingia ndani yako, mchungaji wangu Maboko, Mbeya yote itajua umejazwa Roho Mtakatifu. Si mnaonaga mtu akipokea Roho Mtakatifu inavyokuwa eh? Kwani inajificha? Mimi nimefanya kongamano la Roho Mtakatifu Mwanza. Niliona mtu amejaa Roho Mtakatifu afu anatembea kwenye kenchi juu. Alivyopanda sielewi. We cheka, yatatokea hapa, subiri. Mi najua tunakoenda. Bwana asifiwe. Jamaa anapita kwenye kenchi, alivyopanda hatujui. Ananena tu kwa lugha labasaka. Sasa mimi mhubiri najiuliza, kuna uhusiano gani wa kutembea kwenye kenchi na kunena kwa lugha? Nakosa connection. Nimeona watu wamejaa Roho Mtakatifu, wengine amebeba kiti shingoni anazuka nacho ananena kwa lugha rabasaka. Siku moja nikajua kumbe okay, unajua kuna wengine ni wabishi wabishi sana, sawa eh? Sasa Roho Mtakatifu akiwakamata anawapiga roho, alafu anawapa na adhabu humo humo. Kwa hiyo anakuambia wewe ulikuwa mjanja mjanja, beba kiti zunguka nacho, rabasaka yabasaka, unazunguka na kile kiti, ndo adhabu yenyewe hiyo. Acha ukorofi. Kuna watu hapo watapigwa adhabu, subiri tu. Mimi simo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu hapo watapigwa adhabu. Sasa sikiliza. Unapojaa huyu Roho vizuri ndani yako, ni yeye anakaa hapo, anakupa nguvu, na akishakaa pale, maana yake sasa yoyote anaweza kutokea. Yoyote, kwa sababu hauko tena kwenye control ya kwako. Hauko kwenye control ya kwako. Vyote vitakavyoendelea pale ni vya kimungu, maana ameingia na ndio eneo lake la kutenda nini? Kazi. Hebu angalie mwenzako, mwambie adhabu inakuhusu. Si unaiona hiyo sura hiyo? Unaiona hiyo sura hiyo? Oh, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Subiri tutaona. Wewe unajidai mjanja mjanja, mara umempa mtu moyo wako badala ya kumpa Yesu. Unadhani akiukamata vizuri adhabu haitakuhusu? Kuna jamaa mmoja anaitwa Sauli. Alikuwa anamuinda Daudi. Kilichompata Sauli sio kidogo. Sauli akatuma majeshi yakamkamate Daudi wakati amekimbilia kwa Samuel na Yoth. Kikosi cha kwanza cha majeshi kilivyokaribia pale na bunduki na silaha na mitutu. Sikiliza, Mungu akaachilia Roho Mtakatifu. Ulishawahi kuona wanajeshi wamejazwa Roho Mtakatifu? Bunduki zote wakasahau ni raba saka yaba saka raba, wakaenda. Sauli amekaa kule akachukia, akatuma kikosi cha pili. Kilipokaribia lile eneo kikajaa Roho Mtakatifu, kikapiga raba saka raba, silaha pembeni. Roho ya msamaha ikafika, ikaingia, roho ya visasi ikaondoka. Mzee wa kazi Sauli mwenyewe, jemedari mkuu, akasema hapana, hao wanajeshi wamenichezea, naenda mwenyewe. Sikiliza, ameondoka, si ndio ubabe huo sasa? Roho akasema leo nakuonyesha show. Amekaribia lile eneo. Roho huyo akashuka wapo alivyojaa roho. Sasa ya Sauli ndio ilikuwa kali kuliko zote. Kwanza ya kwanza, mfalme akavua nguo zote akabaki uchi. Hiyo si ni adhabu hiyo eh? Hiyo ni adhabu hiyo eh? Lakini ya pili, alivyoanza kunena kwa lugha, Roho akampeleka eneo lenye jua kali. Jua kali, alafu akalala chali, akanena kwa lugha juani mchana kutwa. Sasa logic inagoma. Unaweza ukaanza kureason, kuna uhusiano gani wa kulala juani na kunena kwa lugha na kuvua nguo? Hivi mnanielewa? Ndio nikasema kuna watu watapigwa adhabu. Ndio maana mimi nakushauri, Submit yourself. Yani wewe mwambie Yesu kabla adhabu haijafika, niko tayari nijaze roho wako. Niko tayari nijaze roho wako. Lakini wa ubishi ubishi huo utakukost. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeshawaona watu ambao wanangojea adhabu walishaanza kuchanganyikiwa. Maadamu uko kwenye hema hili. Haleluya. Hebu mshangilie Roho wa Bwana kwa makofi na vigelegele. Sasa nisikilize vizuri. Usiogope adhabu zake. Anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni nini? Mwepesi. Wala usiogope. Amina. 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 Maana watu wamehama kwenye semina wanawaza. Aliyejenga hili hema, hizi kenchi ziko imara. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nadhani utakuwa umenielewa madhabahu ya Mungu. Amina. Sasa ili umpokee Roho wa Bwana, muandalie nini? Madhabahu yake ambayo ni moyo wake ndani yako. Na nimekuonyesha umuhimu wa huo moyo kiroho, si ndio hivyo? Sasa kwa haraka haraka, zege hailali. Amina. Maana nataka nikuandae nisibakize chochote, ili kesho, mimi najua kesho itakavyokuwa, naielewa. Of course naielewa. Na kwa wale wanaotaka kumuona Mungu wazi wazi, yani wewe leo tutamaliza tu vizuri, kesho kaanze maombi asubuhi, halafu njoo na dressing code ya kimapambano. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Bwana asifiwe. Njoo na dressing code ambayo itakuruhusu kutembea kwenye kenchi bila shida. Sasa ngoja nikufundishe mambo yanayobomoa madhabahu ya Mungu ndani yako. Kuna mambo ya msingi ambayo unatakiwa yajue. Ni mambo gani ambayo yanabomoa madhabahu ya Mungu ndani yako mpaka unafika sehemu Mungu analilia tumtengenezee madhabahu yake? Hichi kilio alichoniambia, unajua ile andiko la Kutoka 25 lilikuja kwa nguvu sana wakati ninaomba. Mungu ananiambia waambie wana THM wanitengenezee patakatifu. Kama analilia kumtengenezea patakatifu, maanake kuna mambo yaliyobomoa hapo patakatifu. Umenielewa vizuri? Kuna mambo yaliyoondoa hiyo madhabahu yake, na kwa hiyo anashindwa kukaa, anashindwa kudhihirika. Sasa kwa haraka na kwa sababu ya muda, yako mengi, naomba niongee mambo mawili, alafu tutamshukuru Mungu kwa siku ya leo na tutayafanyia kazi. Tukiepuka nayo mambo, kesho tutaona mambo yamekaa vizuri. Sema amina. Jambo la kwanza linalobomoa madhabahu ya Mungu ndani yako ni maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi ni jambo la kwanza linalobomoa na kuondoa kabisa madhabahu ya Mungu ndani yake. Na ndio maana lugha aliyoitumia alisema wanitengenezee patakatifu. Maana yake kinyume cha patakatifu ni dhambi. Dhambi ndio inaondoa patakatifu. Kwa Mungu anapodai waambie wanitengenezee patakatifu nipate kukaa. Nawaambia watu wa Mungu, ili fundisho ninalowapa, mkidumisha patakatifu pa Mungu akae. Anaingia mgonjwa pale amepona, hamuhitaji kuweka mikono. Anaingia mtu sio na mapepo anaanguka mwenyewe, hamuhitaji kuweka mikono. Yani ndio maana nikamwambia mtauza vichwa vya habari vya magazeti ya Mbeya kwa utukufu wa Bwana. Haitafutwi ishara, hazitafutwi miujiza, haitafutwi, kwa sababu mahali penye madhabahu ya Bwana Mungu anakaa na anatenda mwenyewe, sio mhubiri. Hata asimamishwe mtoto mdogo vitatokea. Hata asimamishwe mdada tu peke yake vitatokea. Haihitaji mhubiri yeyote yule. Yani ukiingia hata kanisani hakuna mhubiri yeyote. The moment unaingia kwenye mlango wa kanisa unakumbana na nguvu za Mungu, kwa sababu mahali hapo Mungu anakaa. Ndiko tunatamani kufika. Tukifika hapo eneo hili, jana baba yangu alikuwa ananionyesha, mtaongeza mahema, mtazidishwa, kwa sababu kazi kubwa ya makanisa, na of course kanisa letu linaitwa nini? Total Healing Ministry. Na nimependa wanaita holistic whatever, nilikuwa na so approach. Maana yake iguse maeneo yote ya kiroho na ya kimwili ya watu. Sikiliza, huwezi ukamhubiria mtu mgonjwa na akafurahia.
Huwezi ukamhubiria mtu ambaye hana afya akafurahia. Tunahitaji mguso wote wa rohoni na wa mwilini, na pesa iwepo mfukoni. Hamjaelewa nyinyi? Hebu sema akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni. Muulize mwenzako, hiyo equation haijabalance. Waliosoma chemistry sio form 2, kulikuwa na mahesabu ya kubalance equation eti. Sasa ndio hiyo. Akili kichwani, Yesu moyoni, ndio holistic approach yenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mambo yanabomoa madhabahu ya Mungu, maisha ya dhambi. Ngoja nikupitishe kwenye overview ya dhambi, sawa? Dhambi ni uasi. Sawa sawa, eh? Na uasi ni nini? Kwenda kinyume na kanuni, sheria na taratibu zilizowekwa, ndio uasi. Sasa sisi kiroho tunaposema dhambi ni uasi, maana yake ni nini? Wewe the moment unapoenda kinyume na neno la Mungu, tayari umefanya nini? Uasi. Na hiyo ndio dhambi yenyewe. Dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Na dhambi tunazoziongea ziko kwenye makundi manne makubwa. Unajua nakufundisha hivi maana yake nataka ukashughulike na hiyo dhambi kweli kweli. Amina. Ndo andalio muhimu la sisi kumpokea Roho wa Bwana. Dhambi iko kwenye makundi manne makubwa. Kundi la kwanza la dhambi tunaita ni dhambi za semi. Dhambi za semi. Hilo ni kundi kubwa la kwanza la dhambi. Hizi ni dhambi zote zile zinazohusisha kutamka maneno. Zinaitwa dhambi za nini? Semi. Humo ndo kuna usengenyaji, uongo, si mnajua eh? Hilo ni kundi la kwanza. Sasa sikiliza. Kama wewe unasumbuliwa na hizo dhambi, hizo zinabomoa madhabahu ya Bwana ndani yako, na Yesu anakosa pa kukaa. Dhambi za semi. Kundi la pili zinaitwa dhambi za matendo. Dhambi za matendo. Hizi ni dhambi zinazohusisha utendaji. Humo ndo kuna uzinzi, humo ndo kuna ulevi, humo ndo kuna mapigano. Dhambi za matendo. Wizi zinahusisha utendaji wako. Kama bado umenasa kwenye kundi hilo, jioni ya leo mlilie Yesu akutoe, kwa sababu madhara yake zinabomoa madhabahu ya Mungu ndani yako na unamkosa Mungu. Kundi la tatu zinaitwa dhambi, zinaitwa dhambi za kimtazamo. Dhambi za kimtazamo. Kuna watu wana dhambi, unajua hizi dhambi za kimtazamo, wakati Mungu ananifundisha, yani kwa mfano unaweza nikawa ndo mimi nimekuja, si ndo mara yangu ya kwanza na kanyaga THM, si ndio hivyo? Na wengi wenu mara yenu ya kwanza ndo mnaniona. Alafu ghafla tu, yani unasikia moyoni hunipendi. Sijaongea na wewe, hatujakosana, hunipendi. Halafu sio tu uishi kunipenda, ukitoka hapo unaongea na mpendwa mwenzako, unamwambia yani yule mhubiri mi kwa kweli amekosa kibali moyoni. Unaiona hiyo lugha ya kitakatifu eh? Amekosa nini? Kibali. Yule naye anakuambia kama ana kibali achana naye. Sikiliza, usitafute utakatifu kwenye dhambi. Kuna shida ndani yako. Bwana atusaidie sana. Hiyo inaitwa dhambi ya kimtazamo. Unawachukia watu pasipo sababu. Unawakasirikia watu pasipo sababu. Yaani wewe tu umemkasirikia huyu, umemchukia huyu, halafu unatafuta kichochoro cha kiroho cha kujiweka kwenye comfort zone. Unaona shida tulionayo? Hizo ni dhambi za kimtazamo, lazima uzishughulikie, kwa sababu Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Alafu inasema na huo ndio utakatifu wa kweli, pasipo huwezi kumwona Mungu. Maanake hicho ndo kigezo. Maanake mimi kwangu mimi hakuna mtu ambaye atakosa kibali. Kwangu mimi hakuna mtu ambaye nitajisikia eti simpendi. Lazima nipambane, niwapende wote, nikae na wote vizuri. Sema amina. Sasa hizo inaitwa ni dhambi zinazoingia kwenye eneo la mtazamo. Ni nyingi na kimbizana na muda. Kundi la nne zinaitwa dhambi za kitabia.
Dhambi za kitabia. Hili ni kundi lenye dhambi nyingi sana ndani yake. Ningekuwa nafafanua dhambi ungeelewa. Dhambi za kitabia hizi ni dhambi zilizounganishwa na tabia au huruka ya jamii fulani. Ni dhambi lakini zimechipukia kwenye tabia au huruka ya kabila fulani au jamii fulani. Kwa mfano, Tanzania tunajua kuna makabila ambayo wao wanajivuna sana. Eti mimi sijataja kabila la mtu, sawa eh? Wewe mwenyewe utajaza kwenye deshi. Wanajivuna sana. Ile ni tabia ya asili. Sasa ukiokoka ukaingia kwenye Biblia unakuta sio tabia tena, ni nini? Dhambi. Majivuno ni nini? Dhambi. Kwa sababu yanadhaa kiburi na yanaleta uangamivu. Kwa hiyo wewe unaweza ukaenda na dhambi za kitabia pasipo kujua. Ndio maana Biblia inasema tunapookoka tunazaliwa mara ya pili. Shughulika na hiyo hali. Kuna jamii nyingine inajulikana kwa hasira. Kwa hiyo wewe unasema ni tabia yetu, ukoo wetu. Sio, sikiliza, ni dhambi iliyojificha kwenye nini? Tabia. Shughulika nayo. Vyote hivyo vinaondoa madhabahu ya Mungu ndani yako. Vinabomoa. Vinabomoa. Na unashangaa humuoni Mungu. Unashangaa hupati mahusiano na Mungu kwa sababu kuna dhambi inayoharibu madhabahu ya Mungu na kuondoa mahali ambako Roho anataka. Ndio maana leo jioni nataka tushughulike eneo hilo, kwa sababu ni maandalizi ya kumwandalia Mungu patakatifu pake ili apate pa kukaa. Na akishakaa, siku zitakazofuata takufundisha namna ya kulinda mazingira hayo yasichafuke tena, ili nikirudi miaka hata 10 nikute una hali hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza, dhambi. Umenielewa vizuri? Nimelikimbiza haraka haraka. Jambo la pili, kwa kumalizia tu, linalobomoa madhabahu ya Mungu ndani yako ni vitu unavyolisha nafsi yako. Vitu unavyolisha nafsi yako. Sikiliza, huwa ninawaambia watu, na hapa nitaliongea kwa haraka. Chunga sana, chunga sana vitu unavyolisha nafsi yako. Chunga sana, chunga sana kuliko kawaida, kwa sababu nafsi ya mtu inajengwa na kile inacholishwa. Nafsi ya mtu inajengwa na kile inacholishwa. Inajengwa na kile inacholishwa. Na tunailisha nafsi zetu, tunalisha nafsi zetu kupitia milango mitano ya fahamu. Kwa kile unacholisha nafsi yako kitaijenga nafsi yako. Ningekuwa nafundisha somo la maombi ungenielewa vizuri. Ungenielewa vizuri. Sasa hivi watu ni wepesi sana kwenye maombi. Nikisema tuombe hapa kwa saa nzima, nani stop, utanionea vichekesho. Utaona. Saa moja nani stop, utaona. Tukipiga dakika ya kwanza wote mtaleta backup. Utasikia kama ulivyosema, una koti na maandiko. Dakika ya 20, dakika ya 30 yameisha ya kuombea. Kinachofuatia ni marudio. Ni marudio tu. Na kwenye maombi watu wanafanya marudio marudio, unaweza kudhani wanaomba. Na maombi yetu haya ya kutembea haya, watu wanakata mitaa, Tanzania wako gym. Yaani mtu unaona anaenda huku. Sasa sikiliza anachokisema. Tunaomba kwa ajili ya Mungu kufungua anga la Mbeya. Anga la Mbeya. Amepiga dakika zake 20. Bando limeisha. Kinachobaki, badala afungue anga la Mbeya, anaanza kutaja sifa za Mungu. Wewe ni mkuu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mzuri. Sasa yanahusiana nini na kufungua anga la Mbeya? Wewe ni mzuri, wewe ni wa rehema. Anazunguka, anazunguka hivyo. Sasa tumekuja kwenye mazoezi au tunafungua anga? Bwana atusaidie. Shida ni nini? Uwekezaji wa kiroho. Uwekezaji wa nini? Bando linaisha mapema. Hakuna nguvu ya kuomba. Hamna nguvu ya kuomba. Sasa sikiliza. Ili uwe na nguvu ya kuomba inategemea kile unachoilisha nafsi yako. Kitaamua unaenda maili ngapi kwenye maombi. Tukishika mraba wa maombi, napiga saa ya kwanza, napiga saa ya pili, napiga saa ya tatu, napiga saa ya nne. Hapo bado nafungua anga.
Hapo bado na seti standard za Mungu kwenye anga hili. Sasa usinichukie, maana kuna watu ambao ni hodari, akiomba bando likaisha anakimbia kuanzisha wimbo wa kuabudu. Maana yake anapoimbisha ule wimbo anakupa message kwamba umezidi. Sasa mimi wasiombi na wachovu wa namna hiyo. Hiyo ilinifanya nikashindwa kwenda kwenye mikesha mingi ya baadhi ya makanisa. Kwa sababu naenda kwenye mkesha au kwenye maombi, unakuta ni siku ya maombi, unakuta kuna ubao pale wameorodhesha mahitaji 10. Mahitaji 10. Alafu mahitaji yote ni very sensitive na critical. Yanahitaji uwekezaji wa kiroho wasio zaidi ya masaa 4 mpaka 5 kwa kila hitaji moja. Lakini wao wenyewe wameweka pale mahitaji 10 yako pale. Sasa ona wanavyoomba. Na hayo ni maombi yale ya Ijumaa, sawa sawa. Sisi kwenye makanisa yetu fulani fulani tulikotoka huko, tuna mfungo wa Ijumaa. Ile Ijumaa mnaingia saa 10:30 ndio siku ya maombi yenyewe hiyo. Kuna sifa mpaka saa 11. Kuna neno kwa ufupi mpaka saa 11:30, alafu maombi nusu saa. Na hiyo nusu saa kuna mahitaji 10 pale yamewekwa. Mahitaji yenyewe yanahitaji uwekezaji mkubwa. Sikiliza, ninakushauri leo, ni heri ukadiri na jambo moja likatimia kuliko kupapasa yote yasitimie. And that's what you are doing in your church. Unashika tu, baba, tunaomba fedha za upanuzi wa kiwanja. Baba, okoa Mbeya. Yani unagusa headline, si ndio hivyo? Okoa Mbeya. Hutaki kwenda kwenye detail, si ndio hivyo? Okoa Mbeya. Baba, ongeza kanisa. Alafu unasikia kiongozi wa kuabudu ameanzisha wimbo. Unamshukuru Mungu, unasema tumeomba. Hamna kitu. Hamna kitu. Na neno ninachozungumza, ile inategemea hali ya madhabahu yako ya ndani na uimara wa madhabahu yako ya ndani. Ndio maana nikasema maombi ni ufunuo. Ukiwa kwenye maombi, kwa nini maneno yanaisha mapema? Huna ufunuo. Ufunuo maana yake upati mwendelezo wa kile unachokiombea. Upati ufafanuzi wa kukiombea kona hii, ukiombee kona hii, ukizunguke mpaka kianguke. Wewe umekiona kama kilivyo, hujajua chini yake kuna nini, ndani yake kuna nini, sababu yake ni nini. Hayo utayapata wakati uko very connected na Mungu kwenye madhabahu yake. Ndo utaonyeshwa sasa, na utaomba, utaomba, utaomba mpaka yatatokea. Mwambie mwenzako hilo nalo ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Chunga unacholisha nafsi yako. Nafsi ya mtu inacholishwa ndo inajengwa. Sasa sikiliza, sikiliza. Na nimesema nafsi yako inalishwa kupitia milango mitano ya fahamu. Unaangalia nini? Unasikiliza nini? Unaonja nini? Unagusa nini? Vitaamua uimara wa madhabahu yako ya ndani. Vitaamua. Na hapa baba kuna shida. Mnisamee tu, namalizia sasa hivi. Amina jamani. Naomba namalizia hapa tu. Ngoja nitoe ufafanuzi ili upate uponyaji. Hapa kuna shida. Kuna shida. Kwa sababu vyote unavyolisha nafsi yako vinabomoa, havijengi. Havijengi. Sikiliza, ngoja nikwambie. Ngoja tuongee wazi kabisa kama tunataka Mungu ashuke. Amina. Sikiliza. Unaangalia nini kwenye mitandao ya kijamii? Unatumia, yani vile unavyoangalia kwenye mitandao ya kijamii, unaangalia nini? Ni swali ambalo unalijua mwenyewe. Na je, hivyo unavyoviangalia vinasapoti uhai wa madhabahu ya Bwana ndani yako? Vinasapoti roho wa Bwana akae ndani yako? Hamna. Hamna. Vinamfukuza roho wa Bwana na kumuondoa kabisa. Vinamuondoa. Lakini mbaya zaidi, unavyoangalia vinaweza vikaamua utulivu wako wakati wa kuomba. Tuna shida kubwa. Mimi sijui nimekuwa addicted vipi kwenye maombi. Of course nimemwelewa Mungu eneo la maombi. Tunapoingia kuomba, ili maombi yangu yawe na nguvu, yani yawe na nguvu, lazima kuwe na ushirikiano na vitu vitatu. Lazima maneno ninayoyatoa mdomoni, sawa, lazima yakubaliane na ufahamu wangu na moyo wangu.
Vitu vingapi? Vitatu. Lazima vikae pamoja, utaona nguvu ya yale maombi, kwa sababu moyo wangu ndo madhabahu yenyewe inayoachilia yale maombi. Akili na ufahamu lazima uzumu na kukiona kile ninachokiombea, halafu moyo wangu utamke kile kinywa changu kitamke yale yaliyotoka kwenye moyo wangu. Sasa sikiliza, kuna shida kwa waombaji wengi, na hii shida inatokana na kile unacholisha nafsi yako. Kuna kitu tunaita wandering mind wakati wa maombi, ufahamu unaohamahama wakati wa maombi. Sikiliza, ukianza kuomba mtu, nilikuwa namfundisha rafiki yangu mmoja maombi ya namna yenye nguvu, akatamani sana kuomba. Nikaenda naye nikamwambia, mimi nina uwezo wa kuja hapa kanisani nikalala kama hapo hivi, nikalala kifudifudi kama saa nzima, ukinikuta nimetulia, lakini ninaomba. Sasa hiyo ni level nyingine, nitakuja nikifundisha somo la maombi, utanielewa. Naomba, na nikiwa kwenye hali hiyo, ufahamu wangu wote hauami hata dakika moja. Ninamuona Mungu, ninaona uzuri wa Mungu, napokea maelekezo, napokea mafafanuzi. Nilipomfundisha yule, tunaita maombi kwenye ngazi ya madhabahu. Nilipomfundisha yule bwana level hiyo ya maombi, akatamani sana. Akasema tukaombe. Nikampa maelekezo mengi, tukaingia. Sikiliza, tukaingia. Nikamwambia sasa tunaanza kuomba maombi kwenye ngazi ya madhabahu. Akafunika macho na mimi nikaenda kule. Ile nimeanza kuomba na yeye ameanza kuomba. Dakika ya kwanza ya pili nikashangaa, napiga kelele, nasema nafuta, nafuta. Nikafumbua macho. Kwa sababu mimi nategemea maombi kwenye ngazi ya madhabahu, ninaenda kukutana na nani? Na Mungu. Sasa najiuliza, huyu jamaa anamfuta tena Mungu? Ameamka, nafuta, nafuta, akaanza kwa chonazo, kwa che. Nikamuuliza, hebu niambie mwenzangu, unafuta nini? Akaniambia, ise, ni heri niwe naomba nimefumbua macho. Namuuliza kwa nini? Anasema nilipofumba macho nilichokiona sina hamu. Nilichokiona sina hamu. Namuuliza umeona nini? Anasema yani nimeona picha za uzinzi, watu wanafanya uzinzi na nini. Ndio maana nikasema nafuta, nafuta. Nikamwambia ehe, hapo hapo. Hapo hapo ndo nilikuwa napataka, hapo hapo. Hapo hapo. Nikamwambia sasa hapa ndo penye shida. Nikamuuliza hizo picha ziliingia lini huko? Ndo swali tunaanzia hapo, ziliingia lini? Kwa sababu hazijileti zenyewe, zimeingia. Na nielewa vizuri, zimeingia. Hizo picha zimeingia. Na hizo picha ndo zinazozuia usionane na Mungu. Kwa sababu zikiondoka hizo, zikishaondoka hizo, akifumba macho atamuona Mungu. Lakini kama zikibaki hizo, akifumba macho ataziona. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Na ndivyo wengi mlivyo. Tukiwaambia hapa funika macho tumuone Mungu, utasikia watu nafuta, nafuta, utazisikia. Utasikia kwa sababu anachokiona ni contrary na alichotegemea. Na sikiliza, unachokiona wakati umeconcentrate, unataka kuonana na Mungu, kiliingia ndani yako na ndicho kimeijenga nafsi yako, na hicho ndicho kinachozuia usionane na Mungu. Swala sio kukikimbia, swala shughulika nacho mpaka kiondoke. Kikiondoka, nakwambia, tukifumba macho tunamuona Yesu na enzi zake na utukufu wake. Haichukui hata dakika moja, wote tuko rohoni, ishara zinatokea, nguvu za Baba zinatembea, watu wanamuona Bwana. Ndio maana nikakwambia chunga sana unacholisha nafsi yako, kwa sababu chochote kinachoingia kinaijenga nafsi yako, na of course kinajenga madhabahu ndani yako. Ndio maana utashangaa, unaomba yanakuja mambo mengine, unakemea yanakuja mambo mengine. Nikisema funika macho muone Mungu katika uzuri wake, we unajua unachokiona. Hayo mambo yanaondoa madhabahu ya Bwana, na yakiwa ndani yako, roho hana pa kukaa. Hata niombe mpaka juu ya kenchi, haujai roho. Haujai roho. Ndio maana nilikuwa nasema Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Siku ya kujazwa roho, dunia nzima itajua. Mbeya yote itajua. Kanisa la THM litajua. Lakini siku ya kuondoka hata we hujui. Hata we hujui. Kamuuliza Samson. Roho alivyoondoka Samson hakujua. Wafilisti wamekuja, Biblia inasema akaamka kama ilivyo kawaida yake. Hakujua roho amemwacha. Siku moja nikajiuliza kwa nini roho huagi? Unaingia vizuri kabisa, ya, watu wote wanakuona. Siku ya kuondoka huagi.
Wala utujulishe. Akaniambia sikiliza, unajua ngoja nikupe mfano wa kibinadamu. Ni kama wewe ukiishi, ulishawahi kuishi na mtu ukamfanyia vituko vya kila rangi. Siku ya kuondoka anaondoka kimya kimya. Akikutana na rafiki yake akamuuliza kwa nini umeondoka kimya? Akasema niliyoyaona kwa mama fulani sina hamu naye. Ndicho roho anafanya. Anaondoka kwa sababu unamfanyia vituko. Mara unataka kuipa uhai madhabahu ya Bwana, umekaa kwenye bongo movie masaa mawili. Unaangalia ehe ehe ehe, si una the weekend movie ehe, hawa wanatongozana, hawa wanapelekana guest, what is next? Unafuatilia tu. Alafu you think kwamba vile vitu vinajenga nini ndani yako, vile vitu vinaweka nini ndani yako. Madhara yake utayaona muda huo. Madhara yake utayaona pale unapotaka Bwana atende kwa kiwango cha juu. Ndio utaelewa ulishaachwa na train ila hujui. Lakini on spot utaenjoy, utafurahi. Kamtafute Bwana. Ukitaka kupiga mbizi uzame rohoni, inakuja bongo movie kama ilivyo. Na devil ni mjanja, anakuletea eneo lilocheka sana. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu anacheka kwenye maombi. Kinachomchekesha sio maombi. Analetewa clip za yale aliyoyajaza moyoni. Yeah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi mnanielewa? Nikiongea hapa mpaka jua limeshazama. Mimi nafikiria ni kuombe. Tuombe, si ndio hivyo? Sikiliza, mambo mawili makubwa. Hata kama muda umeenda, kuna mambo ya msingi ya kushughulika nayo yatakayotupa hatua ya kesho. Umenielewa vizuri? Leo tumwandalie Mungu madhabahu yake. Na wewe ng'ang'ana. Kama kuna vitu umelisha nafsi yako vimemuondoa Mungu, iko nguvu ya kuviondoa. Unanisikia? Kama kuna dhambi kwenye makundi yake manne nilizozihubiri, usione shida. Mwambie Bwana, nakutaka wewe kama ulivyo. Ng'oa zile dhambi za semi. Kama unasumbuliwa na dhambi za semi, dhambi za matendo, ng'oa hizo dhambi. Dhambi za mawazo, dhambi za kitabia, dhambi za fikra, ng'oa. Mwambie Yesu, na iko nguvu ya utakaso. Kama kuna madhabahu za matendo mabaya ndani yako, ziondoe. Ziondoe. Na iko nguvu. Alafu mwambie Yesu, ninakujengea madhabahu yako. Ninajenga patakatifu pako. Ukae ndani yangu. Na Mungu ni wa rehema na wa huruma, hataachilia nguvu zake. Naomba usimame jioni ya leo.